Yeah. This is not Pro Studio. Yo. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara.
Niaje nisha pick sand hapa hivi. Hii ni pit ingine, facility inaitwa BR, sema tu BR.
Sauti taki hasara. Uptown Gori na fight na beats. Sani kama mimi na roll na riz. Pick up after na grind kwa streets.
Inaitwa hivyo.
Na kulala ni just one piece.
Different channel, different everything.
Kubonga ni biashara.
So na kama huku hivi ni chukue empty weight, nichukue tikiti alafu nirudi back to job site.
Sauti taki hasara. Ngori nikidai bonga mingi nikakapson, nikidai kuwa stingy nikarashon, nikitamani watu wengi nikanation, nikijipata na kadenge ni attention, na bado kuna vitu mingi sija mention.
Hii facility ingine hapa kuna ile heavy fuel oil.
Sauti dai hasara.
Unaona heavy fuel oil.
Ngori.
Unaona kuna matangi reserve ya itongaje ile black oil, sio itongaje hiyo ile heavy fuel oil.
Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti dai hasara. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara.
Ile una mix na kokoto alafu inakuwa lami.
Sauti dai hasara. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti dai hasara.
Ndio hii facility ingine.
Kubonga ni biashara.
Hapa kuna lami, wameweka lami hapa juu.
What job was it again?
Hapa na mlima.
Mendota Heights Road with Jim H. And it's 61991.
Hii ni one of their main facilities. Story mingi kwa radio.
What do you have on? Curb. A lot of curb. Concrete? Sure, concrete curb.
So ndio hii scale ingine pia. Ina show pale scale. Samani nilikuwa niko wapi? Hebu angalia across kwa hii barabara, across ile mlima huko mbali huko. Huko ndo ni dam. So directly facing this side for the previous video. Nangoja scale hapa. I got what? Yep, commas and cents. Let me enter how many hii ni ngapi? Hebu tuone. Simame hapa ni confirm. Stop hapa nipige picha kwanza. Kwanza na hii 2167. Piga picha. One. Save. Alafu ya pili hii ni 1885. Kamera nipige picha. Eight, alafu ni ngapi? 1885. Sasa twende basi. Shamaliza hiyo story. Ime take long lakini ndio hivyo bana. Angusha axle 1 3.
Narudi Minneapolis sasa. Nimepick sand hapa hivi. Hii ni load number 2 ya leo. Nataka muona load number 1. Kwa tu hivyo routine by the way. Nilikuwa hapa hivi, nimekaa hii place inaitwa BR. Bituminous something Roadways. Ile jina yao. Hao ndio one of the producer, si nisema producers. Producers wa lami. Taka lami, if you need asphalt, wako nayo. One of the companies. Kuna companies zingine pia. One of the companies wako very good at that. Unaona? Hii barabara iko na construction. Wataka hapa hivi itakuwa tuna turn hivi kama tunaenda. It will be really good. Exit. Ona hiyo development nasikia poa sana by the way. Juu imekuwa rough for a long time. The reason why they're doing this is kuna neighborhood mpya coming up soon.
You can come on back and dump.
Ilikuwa county road, sasa hii imekuwa very active nini? Very active.
Thank you, boss.
Angalia hiyo gari. Ram. Ile iko na engine kubwa ile. So tulikuwa hapa Pine Bend. So hao sasa wame negotiate ile tuna dump hapa, alafu tunachukua material just next door. Kind of next door. Inakuwa easier hivyo. Barabara ni rough lakini this is how the road used to look like. But now kwenda mbele watakuwa tunaingia hapa juu. We'll see how that goes. Finally wameamua kuitengeneza. Wamekuwa kineglect for a long time. I think because kuna neighborhood hapa hivi. So nimepick sand narudi Minneapolis, the same job mali nilianzia kwa the previous video. Railway crossing. Hii ndio railway crossing ingine hii. Kuna mbili. Hii ni ile main sasa ile ya kwenda out of town. Alafu the other one ni ile ya ku deliver crude oil.
I let him rip down for a little while. That's fine. I'm sure that we're going to leave much sooner than we'd like.
So hapa imekuwa poa kidogo. Tulikuwa hapa by the way landfill. Narudi hapa tena the next load. Couple of times. So ni mchanga, hii ni barabara mpya hapa. Wana lay down zile ma drainage pipes. Hiyo ni muhimu sana I think kuwa na drainage ndio isiharibu barabara ile, yani maji ikiflow ya mvua iko na direction fulani inaenda. Isikuje erode barabara. That's why they do that. So ndio ile railway ya kudeliver hii hapa ndio ya kudeliver, what do you call it? Crude oil. So tushapita hapo, so tunarudi back to Minneapolis. In the future hii itakuwa barabara this side itakuwa dual. Hii itakuwa labda ya kuteremka, hii ya kupanda. I'm glad kuna development. Hii barabara imekuwa neglected for a while. Na ni major side, kuna new neighborhood. So hapa ni construction tunatumia, we are sharing the road hapa. Unaona? Tumeweka hiyo sign na barabara na mchanga iko one side. So job ndio hii, unaingia, una dump ya kwanza, una make sure box iko clean, you go to the next site, una pick ya pili. So hii ni two way. So mimi sinanga haraka by the way. Hakuna mtu ananikimbisha. They need the material, tuko kwa clock. Si waste time though, and I'm just doing exactly what I'm supposed to do. Nimecheck my tires zilikuwa fiti. Sasa na load ingine. So narudi back to freeway. Freeway iko naenda northbound sasa, kuna hii inaitwa US Highway 52. So mimi naenda northbound, niko naenda southbound. Hii place ni very famous kwa matruck. So kuna truck stop hapa hivi. Inaitwa Inver Grove Heights. So nda exit back to the freeway hapa. Bado clouds zija let go, bado zime crowd everywhere. So ndio hiyo basi. So hapa after hii exit back to the freeway. Hii barabara na hapa pia ni concrete. I'll specify kuna Ma engineer wanajua what they're doing. I can't tell you. Refinery ndio ile pale, Flint Hill Refinery, ile Flint Hill Resources. Kuna refinery hapo ya ku nini, ku burn crude oil kuwe mafuta. Labda wanaipump mahali pia, you never know. Another storage unit. Kuna pumps. So umeingia freeway basi. So ndio hiyo, back to Minneapolis sasa. Truck stop ndio hii inaitwa Pilot. Ndio hii hapa. Rudi back, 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 back. So vile nilisema, that's why ilikuwa journey yangu ya kudiscover vitu. Uta realize sometimes most of the things ume grow up ile unajuanga tu these are supposed to be like this because they're like that. Kuwa too curious kidogo useme, who started the whole thing? Utashangaa sana. Mi nikam kugundua pretty quick that a lot of things I believe zilikuwa upside down ni right side up. Yani ilikuwa everything nafikiri iko hivi, ilikuwa hivi. Umeona? Everything. Sikuwa najua. So yani so over time when I use my critical thinking skills, nimekam kugundua when it comes to your relationship with human beings, treat human beings with respect. Na believe in universal human rights. Hiyo tu manifesto yangu personally. I think that's the best thing. Universal human rights. Try ufanye everything, kama ni government, kama ni politics, kusaidia watu wakuwe more creative. Unaona, kwa sababu eventually una benefit. The problem ni ile watu wengi who contribute to the economy, lakini upata some governments zinawarob ile creativity yao, ile input yao. People are really committed to do something, but government yao inawarob, ama some forces from another government inakam ina rob nyinyi ability yenyu ya kusucceed. Umeona hiyo ina undermine nini ya mtu. Sasa ile kama uko na potential yako kufanya kitu, then some government body inakam ina kuundermine. Labda sema wanawake wasiende shule, unaona hiyo ni social construct, si real. Ati wanaume ni smart kuliko wanawake, si real. Unaona, kila mtu lazima kuwe na critical thinking skills. Kuna gender roles, that's true, because wanaume hatukui na we don't get pregnant. Kuna gender roles, lakini hiyo ni roles tu, ile biological, hiyo huwezi argue over that. But kuna ile be and let other people be, that's it. Hiyo tu ndio my principle siku hizi. If you want to do something, usitegemee mtu mwingine akufanyie, it will never happen. Kila mtu yuko na ile design ya self preservation. There's nobody ako motivated kusaidia wewe usucceed. Hiyo ni always true. Hata mimi nimetry kusaidia watu wengine, napata the more nawasaidia, the more they don't perform, the more akui ile more aggressive towards their dreams. Sahii na watu wanne, I have a brand new baby. Hata sina pesa ya kupatiana, na run truck mbili instead of three, so sina pesa extra. So nasemanga hivyo, you have to take the initiative wewe mwenyewe. Use hiyo kama inspiration, work hard, ujisaidie wewe mwenyewe, alafu take account. Kama uko na hiyo religious connect na your creator, omba. Unaona, hiyo ndio mu believe prayer ni hiyo. Prayer ni ile how you connect with your creator in whatever level, spiritual. Unaona, mu thank for my family na thank for my business. Unaona, for my creator, na thank, na believe na kuna creator, the ultimate creator, sababu tu kutoka from nowhere something ili happen hapa hivi ika nini. But hizi stories tunaambiwa everywhere hizo kuna holes, so many holes. Unaangalia origin, unaona kama tu some things were made the way they are because of somebody's biased. Umeona? Unapata kama kusema kuna war inafanyika, alafu unapata the winner of the war ndio huandika story, nasema the loser story yao pia itakuwa hao ndio waliwin. Umeona sasa? Tena kwa both sides.
Kuna so many things you can argue over. Tani radio off katisia bure. Shatoka kwa pit. Kuna so many things to do in your life itaku, yani you'll have critical thinking skills. Itakuwa hii na ile na ile na hii. Unaona? So many different things to happen. Lakini lazima kuwe na critical thinking juu itakusaidia kudeal na vitu mob. Kama wewe ni Mkenya, kuna culture ya Kenya, watu, some systems don't work juu corruption ni iko encouraged from all levels of government, for example. Ukienda country ingine, jaribu clean up your act juu you won't survive long. Unaona? Especially kama as a visitor. Kama tangu nikuja States, mfanyanga tu vitu legal peke yake. I don't engage, I don't do anything. Nishaipata tikiti ya overspeeding? Yes. Nilikuwa nataka kupita mtu nikapambana na karao. I paid my dues. Fine, insurance ikakuwa high for 2 years, 3 years ika reduce. Nikasema okay sawa, hiyo story nimewacha. Vitu yani zile zina get in trouble na stay away from them. Ile kutumia wasee do mtaani iliniletea shida siku moja, nikasema ah, acha niwache hiyo story. That's why niliwacha, by the way. Sababu najua wanauliza ulitumia nani do? Kama mtu hujui, you never know what they are doing using that money for. Alafu ikam kutrace wewe ulimtumia. Nianza kusumbuliwa bure. Na mimi ni msee na familia na watoi, unaona? So niliwacha hiyo story, by the way. Ile tu kama unakujisaidia, wewe chukua advice, work na hiyo advice, jisaidie nayo. Do sijui labda ikuwe something different. Ujisaidie, uendele mbele, uangalie account yako useme kama usemanga story yangu personally, one of my biggest victory wins, ama ni wins in life, ni for the first time nilirent my own place, my own apartment. Ilikuwa hivyo. Nilikuwa na bed, bed tu by the way. Couch ndio wachona sis, nilikuwa na couch mbili, 3 seater na 2 seater, couch, bed, TV, some utensils kwa kitchen, that's it. My DJ unit hapo nilikuwa na turntable na mixer na speaker za studio zile ma recording, alafu na mixer ingine ile ya studio ina record ndani yake. That's all, that's it. Nikaanzia hapo. Siku hizi I have plenty of junk. Naona? I don't even know where to keep them. Junk zili increase tu. Na watoto saa hii na nini. So one of my biggest ilikuwa hivyo. Ilikuwa tu na bed peke yake, bed tu yani, nothing in the living room, bed. Hizi apartments hapa hizo kabla closet. Au itongaje Kenya, hii jina ya Kenya nimesahau. Wardrobe, ama ni wardrobe. Ile wall ya kustore manguo. Naona iko kwa wall. Apartments za States hizo kama na hivi, uki rent apartment States ina come na bathroom, bathtub, shower, bedroom. Iko na two bedrooms na ilikuwa one bedroom kwanza. Ilikuwa na bathroom, iko na heated water, yani kuna microwave, kuna cooker, kuna fridge already ndani. Juu ni rental, una rent, unaona? So you just use the stuff. They make it easier for you to just move in. Unaona? Una bring to your things and you start living there. So gas kuwa yangu ilikuwa hao tuna hao saa hii, hao una buy vitu zako. Unaona? You have to buy your own cooker, your own fridge, which is good sometimes. But when you buy a house, the previous owner aweza kuachia fridge, akuachie everything. Mnaongea tu how much are you going to buy it for. Unaona? So kwa hivyo sasa, one of my biggest win ilikuwa tu kurent my own apartment. Kubuy gari was a big deal, but ikuwa big deal sana. Gari ni gari tu, it gets you from point A to point B, gets you places. But your own apartment, I don't have to sleep on the couch. Ama na share nyumba na watu. Ah man, that was like a win for me, big win. Mpaka leo yani mwaga tu, that was one of my biggest highlights of life. Nisikia poa sana yani. For the first time I have my own crib. Naona crib. It's beautiful. Good feeling. So pia wewe one day utakuwa hivyo. Whatever the context of your life is, hii ilikuwa yangu. That's almost experience yangu because I know it. Najua my wins, najua my losses. Kupata green card is one of the biggest things that ever happened in my life. I've never won anything in my life ever. Ilikuwa ya kwanza yani. Kama kuna watu wana bahati, ilikuwa bahati yangu kubwa sana. And niliapply tu. No big deal. No. There's nothing special. Maybe there is something special. Kitu ndio hiyo bana. So Things will work out ukienda hiyo direction ya kwa sababu you're doing something about it. Do you think itakuwa na results? Ah, guaranteed, man. Naona. Kuna watu walikuwa Kenya, wameenda Middle East. Wameanza ku catch up na life. That's what I want to hear. Si ati nipatie do, siwezi kupatia do sahi. Watu wangu wamekuwa wengi sana. Life imekuwa very expensive. I used to tell my wife that kids cost money, hakuniamini. Sahi ameamini sahi. Unaona? But I want four, naambia yeah, each kid ana cost more money, each kid. Unaona? Akiingia shule, school fees ina increase. Now if you say I want my kids to go to private school, I'm yeah, private school is more expensive than public school. Umeona? Of course, kawaida. Juu ni private, ile kuna vitu specific. Class sizes, juu ni maximum ni 10, mwalimu ako na ile 101, they have to be paid. Kuna hizi ma activities nini, everything you pay for, ni private. Ambia if you disagree, as long as you pay for it, mi sina shida. Sounds about it's so expensive. Naambia yeah, exactly. Huwezi wish tu vitu alafu ziingiane tu from nowhere. Sometimes kuna ile lazima we back up. Mi najua I've been paying bills since the day I landed here, since I got my first job. For me to have a roof over my head, niko na ma roommate. Mi nilikuwa roommate wa mtu. I was paying half the rent. Niko na ma roommate, tukashare bills. Wakahama, wakaoa. Roommate wangu alioa wote. That's what happened. Tulikuwa mavijana vijana tuka split, kila mtu akaenda kaolewa akaenda. It was good though. Ilikuwa good. Kuishi na tu mavijana, shared interest. Man, you share a lot of stuff. Unaona? Once in a while. Hatukuwa iko sana. I would say so. Niko tu tuna coexist. Juu tuko machali. Sijui kama nikosea mtu, labda niambie. Nishapewa ma allegations by the saa zingine. But mu huonanga hizo allegation according to my perspective, if I was hosting you and you have an issue with me, unge move out. No, unge move out tu. Si lazima ati ukana, kwa sababu pia mimi na standards zangu. But so far muskia good reports except maybe a couple of bad reports. Sahii siwezi host mtu kabisa sahii kama niko host, because hata hiyo hao mimi ndio mulipia na watu hiyo wame take over. So I mean, even if I host you, nitakuweka wapi? Kama mimi mwenyewe ni kama I'm almost getting kicked out. Unaona? Naishi kwa closet. Sina space yangu private by the way kwa hiyo hao anymore. When you have kids, they take over. Najua one day wata grow up pia wata move out, but musema let them take over while they can, waje wa practice how to be independent. Umeona? So ni funny by the way, ati wewe ndio unalipa rent, hiyo ndio cycle of life. Na huna hata space kwa hao yako kabisa. Mimi hapa na mse gari imeharibikia ama oh, somebody's driving too slow. Acha nikunywe hot chocolate yangu leo. Nimeibeba leo. Nimeavoid lakini leo kuko chill in the morning. So hiyo ndio ideology yangu by the way ya live and let live. Usiharakishe msee, yani let people be. Unaona, wacha watu wakue. Kwa sababu the moment unasema ati for example kama ni religion, my religion says women should not go to school. Okay, you take your religion, practice your religion in your own household. Usikuje useme ni umbrella uambie kila mtu. Kama mimi nataka mtoto wangu aende chuo, wewe hutaki mtoto wako aende chuo, ambia mtoto wako asiende chuo. Usiniambie mimi pia. Juu kila mtu yusemanga mine is the best, yours is bad. So kama ni hivyo, which means ni kila mtu ni self preservation. Now who's right then? If everybody is good in their own eyes. It makes sense. Logically thinking, kuna watu wanga offended wasema, ah, I can't believe you said that. I used to be that too by the way. Niliingia kwa hiyo cycle. Nikakuwa sema, najiuliza, why am I offended? Ni kitu mtu amesema ina illogical, ina make sense. Unaona? Why am I offended? Sifai kuwa offended. If something is true, let it be true in its own right. Unaona? Mimi nani na interfere na truth? You don't have any excuse kuwa offended na story ati juu mtu amesema nini na nini na nini. Wewe jua Mungu wako kama ni Mungu wako. If that's what you live by, for example, that's what inakusaidia yani ile ku navigate through life. Stick to it. Usichange anything. Just stick to it.
Laini pia kama umse over the road. Oh. Hii mteremko waga funny, una curve alafu unaingia kwa bridge. Terrible idea. Wao ma engineer waliforce. Imekuwa a while before nikuje hivi loaded. Mostly murudi empty. Hapa navuka Minnesota River. Hii ni Minnesota River. Kuna Mississippi zina meet hapo mbele tu. Naweza sema kama Minnesota River ndio ina connect kwa Mississippi. Ina flow. Inaanzia mbali by the way. Inaanzia North Dakota, South Dakota, inaingia Minnesota, inaenda south, alafu inarudi north. Umeona? Ni kama weird yani. It flows south and it flows north, alafu ina meet na Mississippi. Alafu zinateremka hivyo kwenda chini kwenda St. Croix. Oh. Hii truck inaitwa Magnum. Magnum Trucking, Magnum. Tulifanya job kwa yard yao. Eh, hiyo job sijaisahau mpaka leo. Yard yao moja mpya. Wako wana try kunini. Mbona msanii nifuata vijinga vijinga tu hivi? Ajui barabara inaisha. Kuna wajonge vile barabara ina flow. Sasa hapa ni ile area ya airport. Kuna federal building nishaipita already iko hapa. Minnesota Highway 62. So vile show hiyo bridge nimepita ni ya train, light rail, ile inaenda airport from downtown Minneapolis, inaitwa Blue Line. Hiyo ikitengenezwa sikuwa hapa bado, nilikuwa Kenya. I think ni early 2000s. Mimi nikamkuchukua Green Line, alafu Green Line extension. So the next 2 years hivi tutaanza Blue Line extension. Blue Line inaanzia Minneapolis, inaenda mpaka south, mpaka airport, mpaka Mall of America. Green Line inaanzia Minneapolis, inaenda mpaka St. Paul. Ina connect two cities. Alafu ile tulicheza juzi juzi, ile tumemaliza kama last year, imeanzia Minneapolis, imeextend kwenda west suburbs. So kuna moja inafaa kuanzia Minneapolis, hii Blue Line extension iende north mpaka place inaitwa Brooklyn Park. So itakuwa hivyo. Si kama mnaona hiyo ndege ikifly, ime take off. Ndege ime take off hapo. Hii airport iko very busy na MSP, Minneapolis St. Paul, very busy. Kuna international si mingi but ni hub. So hizi ndege ndogo hizo bring wasee hapa. Hizi ndege zingine hizi zina bring wasee alafu wana connect flights. Kama unaishi Canada, you want to go to like maybe Amsterdam, kama huku hivi. Kuna four flights to Amsterdam. Four, imagine. Four. Nimesahau hizo number 160, 162, Delta 160, 162, 164. Four flights, daily flights to Amsterdam. Alafu pia una connect huko hivyo inaitwangaje? Schiphol, AMS, Amsterdam Schiphol Airport International. Hiyo ndio one of the main route. Alafu kuna maybe moja to Japan daily flight, moja Korea daily flight. Sasa hivi tuko spring, kuna Rome seasonal, London ya daily flight pia. London daily flight. Nimesahau gani ingine? Charles de Gaulle, France daily flight pia. Watu wamekam World Cup I think ndio hiyo. Alafu una connect, unakam Minneapolis, alafu una connect to whatever local place unaenda. Nimetry kuwatch game, sijakalia game moja full mpaka saa hii by the way. I'm terrible. Job imeshika ni aje? Sijakalia full game bado. But soccer is beautiful. I love it. Mu watch my preview. Somebody utangati, boy, SJ watch man. Mu watch preview too. Kwa Fox Sports. FOX SPORT YouTube channel. Hao ndio kuna rights za TV hapa America, walibuy rights zote, so hapo ndio mu watch my preview if you'd like to know. So sioni msee akirudi ama wanangojea juu tuna dump across the bridge, tuta back up from the bridge, but nakaribia hapa, nakaribia, I'm pretty close. Sijaweka GPS because hii ni return trip. Nikiwatch ma prison stories za United States na za Kenya, kuna maneno mingi bana. Mjuanga tu utaki kuenda jela kabisa. Hizo story manze inakatia life, you lose your life kwa vitu, yani you can't control your life. Independence ni muhimu. So manze, whatever you do, usitafute the easy way, ni very addictive, but iko na dead end. So ndio hii barabara ya asphalt, angalia kama last time, barabara ya asphalt ndio hii hapa hivi. Tukiingia hapa from now hapa inakuwa concrete. Unaona? Concrete. So hii ni kama ni it's a different, maybe ni county, different county, I don't know, ama ni barabara design, different classification. So naingia north 35W, 40 miles an hour kwa hii curve. Nimereduce speed nisi roll over. I do 36 by the way. Siendangi mbio sana mimi. You're not trying to impress anybody. We to slow down alafu kumaliza curve. Ni curve anyway. Juu ile forces ya gravity na ina affect side moja. Ni kama nilodiwa vibaya. Kama nililodia heavy on the driver side. Unasikia gari inakaa hivi. Ka a little bit weird. So exit yangu itakuwa 46th Street. 46. Sijui niweke GPS ama nijaribu tu niende. Land to air. Hii ni bus company. Hizi basi si cheap. 200,000, 300,000, expensive sana. Sasa ndio hii return trip basi. Naenda ku exit hapa hivi freeway, unaona msee amerudi, analoadiwa ama hebu tuone. Huu ndio wa kwanza. Unaona hapo. Kuna ka accident kame happen, accident. Wa pili ni nani? Hebu tuone. DB, DB yuko wapi? DB au si DB? So round trip nilianza 7:15 mpaka 9:11, so almost 2 hours. Kuna ile story ile utoke hapo uende kuchukua hapa, hiyo ina take time kidogo. So ndio hiyo sasa, so naingia hapa hivi exit 46 niende mpaka 42nd. Sema hivyo 42nd. Ah, niko farthest kidogo. Ukiangalia to the north, hapo ndio downtown Minneapolis, kuna skyline. Sijui kama camera ina capture hiyo story, but because niko dead north hivi. But na exit hapa anyway. This is my exit right here. Hiyo job tunafanya kazi haina exit, ni bridge tu ina connect. So waga strategic 46, 42nd, 35, 36, kitu kaa hiyo. 26 zina my exit. Mzi spread out couple of blocks. So sijui kama naweza enda straight. I will try going straight. Ingia hapa. Okay, 5. Nasikia wasa wakiongea hapa. Sijui kama ni map inakaa kama natoboa. Fa kwenda 40. Man, what happened? Center.
Ita work out. Let's see. Let's see, let's see, let's see. Kuna di moja kwa nimba hivyo mtu yuyu imba wimbo mingi yani. Hizo vitu za stiko kichwa yangu sijui kwa nini. Those songs every day. Hivyo hivyo vingi yani. So ndio hii neighborhood basi. Hii ndio kama hizi hao ni kama 1930s, 40s hivi. Hapa ni Minneapolis streets. So hii ndio a glimpse of the United States of America. Ukiishi hapa neighborhood inakaa hivyo. Hizi hao za kitambo wako na prioritize, yani gari ilikuwa, not everybody had a car. So wali prioritize walkways na kwa barabara tu hivi unaingia kwa nini? Unaingia kwa nyumba yako. So unapata gari unapark gari nje kwa barabara, kwa streets. Lakini nyumba za siku hizi, new design, wana prioritize gari. So kama uko na nyumba, unapata the first thing you see is a garage. Hizi ilikuwa unatoka nje, yani kama uko lazima ukue, wana prioritize pedestrians, garage iko nyuma ya nyumba, the back side. Umeona hiyo ndio difference ya hii na hiyo ingine. So inakaa pretty straightforward hapa. Na niko sawa tu. Sija do anything special. Looks pretty straightforward. So lembe niingie hapa alafu ni back up. Naona hiyo road works ahead ndio hapa sasa. So nitaingia alafu ni back up. They should have closed the highway. We turn hapa. Kan block highway kabisa. Axles up. Oops, imeenda. Kubali kuenda. So niwashe mataa. Hii job iko active mbaya. Ni ka intersection hivi. So na back up. Kadamp huko nyuma. Kuna baridi. Oh. Hii summer imekuwa tricky.
Our operator wants to apologize. He didn't mean to overload you.
Yep. No problem.
His scale of this bucket was off.
This part, yeah. No problem. All right.
And then, yeah, we'll have you dump, go around, take another load, and then come back with sand again.
Yep. Go come back set. Got it. Shut down. So ni narudi.
Rudi back to job site. Sijui niwapeleke, hata tuwapeleke muone mahali iko basi. Ndasho mahali job site iko. Ndio mwelewe where I'm coming from na hii story. So which is the best way kwenda huko? Acha tuone. Naweza angalia direction, consult direction. Tuone vile inaniambia. I can go south ama north. Wacha niende north. Oh, pothole. So bado naendelea north kidogo hapa. Tuzime hizi lights nisi mislead watu. So hivi ndio Minneapolis nakaa. Hapa ni highway, wameblock highway na kuna wall ya kama tuseme ya mbao hivi. Wamedrop highway, imedrop, imeblockiwa, alafu hizi ni ma neighborhood. So kama unaishi hapa hivi ni kama dead end. Kuna barabara moja ya kurudi hivi, alafu unapark gari on the streets. Though mimi siona kama kupark gari on the streets ni advisable. Juu somebody anaweza pita na mirror yako bana. Unaona? Kuna some mind, but kwa streets though hapana. It's too active. Garage ni fiti. Hii ni just mimi, muona hivyo. Lakini it depends on your preference. Kama unapenda nyumba kama hizi zile zina garage nyuma, you can move up here. Unaona, kuna nyumba ni poa sana. So hii bridge ni ya pedestrian, hii si ya gari hapa hivi. Pedestrian bridge. Design ya Minneapolis, it's a very good design before watu kuna magari. But design ya mahali mimi naishi, neighborhood suburb, iko more design kwa magari. Alafu kuna mamall. Unaona? Juu sasa ilikuwa hapa kuna maduka kwa every corner, every block. It was a good model back in the days, I believe so. But I mean, it's not me who decides anyway. The only thing ile, when they were doing all these nice things, wako na discriminate watu weusi. That's my only issue na hii story. Lakini hizi hao ziko mbele hizi si mbaya sana, ni poa. You park on the streets, unaingia kwa hao. Unaweza remodel, unaweza bomoa ujenge ingine, it's up to you, whatever you want to do. So napeleka jobs alafu namaliza vida hapo hivyo. Hii ni ile kuwa show tu ile a day in life nimesema. Ukiget kwa pit unaloadiwa, unakam kwa job site, they'll tell you what to do. Sijui kama mlisikia kiniambia, you apologize for overloading. So hii ni 38. So navuka bridge niende ku the western side. Hapa ni east side. Naenda the west side, west side. Old buildings hapa, very old. Minneapolis ina population ya sijui ni kama 4 million ama ni, I don't know the number exactly. Ah, a half a million, I'm sorry. 4 million, half a million. Half a million. The whole state. The whole state ndio na 4 million. Minneapolis alone ni half a million. So hii Minneapolis too alone is like a 1/8 of the whole state. Kuna watu wengi sana. Na hii barabara inaitwa Nicollet. Unaona? Cocina Latino Restaurant, Kiachi, so many small businesses kwa hii area. Somewhat napenda hii place, but ni ile maybe nimezoea kuishi kwa suburb. So that's me. My only issue ni hiyo, nimezoea kuishi kwa suburb sana. Ni ile accustomed to, but I like being around people. Ni very vibrant community. Hii barabara ni main kidogo, hii inaitwa Nicollet. Ni a little bit mainstream. And iko a little bit wider, kuna gari both sides, kuna ma businesses, apartments, kila kitu. Alafu kuna apartments parking yake ni premium, man, premium. Lazima ulipie parking. Musema kama na build apartment, I'll try and make people's lives easier. No, overall. Life yao iko tu easier overall. I think that will be helpful. Hakuna haja useme unakatia wasee.
Unaona hapa kuna car wash, hata sijaijua, ndakamuku ni explore later on. 40th. So nakuja hapa hivi kuna park pia. Man, I need to tour Minneapolis more. Kuishi karibu na park ni poa sana, unatoka tu unatembea unarudi. It's like it's your own playground. Oh. So hii ni highway gani? 42nd. Hii ndio imefungwa sasa hii 42nd. So mimi naingia nazunguka. Naingilia hapa 43rd. Ni block by block. Kuna church, kuna, man, this is a vibrant community. Sasa hii ku make sense how nini. Mbona inakaa a little bit different 43rd. Kuna sawa tembea, angalau vimevaa ma short shorts yani. Kama utawaona sijui. Msipowaona poleni. Mlimiss hiyo show. Hii ni summer. Businesses kwa every corner, every block. Vibrant community. Unaona? Hapa labda ndakuwa na business mimi, ile kama office, business office hapa. Alafu hii ni First Street, South First Avenue. So hapa hivi ni job site, pia the same thing. That's why I bring my dump truck hapa hivi. Unakuja naingia alafu na back in, na back into Stevens Avenue. Sona. Nitaingia hapa hivi, turn around. Tulianzia hapa nini? Tulianzia hapa job kwa ile the previous video. Kama unakumbuka. Same day, same day. Mtu try to sneak in before things get crazy. So I try and sneak into videos before things get really crazy. Lakini video first itakuwa na energy, ya pili itakuwa ni kama tu repetition. Unaona? I don't get this every day. Sometimes I go the whole week, hakuna job moja easy going. So na back up an entire block kwenda kuloadiwa. Unaona? Barabara imefungwa. Karibia sasa. Unaona? You back up an entire block.
Sauti dai hasara. Kubonga ni biashara. Panda nganya juu inaenda speed.
Eh?
Enda kwa church juu na feel sin. Pendeza mbogi ndio uweze fitin.
Funga dirisha ndio msikie.
Hanya mudenge ndio uweze mukis.
Piga honi.
Kubonga ni biashara. Sauti haitaki hasara. Ngori nikidai kwenda church niko temple, nikidai kula dem niko rental, nikijipata na mbogi ni sentimental, nikidai pandanganya ni rodejo. Wa? Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara.
Sawa, nangoja nipatie manifest tu msee.
Sauti taki hasara. Sauti taki hasara.
Huwezi peleka mzigo bila manifest.
Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti taki hasara.
Ni add load.
Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti taki hasara. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Rudi kwa nyumba, rest your feet. Jua ni kiatu ileta meal.
Want this back?
Cheka ulibakisha nyongi.
Ah, thank you.
Kaa itoshi tafuta pedi. Kubonga ni biashara. Sauti dai hasara.
So andika jina yangu hapa.
Ngori nikidai fuga dem niko household, nikitaka lisha dem niko hustle, nikitaka ruka ball niko trouble, nikipatikana njege niko bango, nikipatikana nyege niko dango. Ngori kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara.
Sawa, ndio hii manifest. Sasa sema mzee.
Kubonga ni biashara.
Shukuru sana for hanging out. Hii ni video nyingine ya kurudi kwa job site. Thank you for watching. See you on the next one. Tutaonana tena baadaye. Imekuwa mrefu. Peace. I'm out.